Yes, bwana, kuna wale ambao walikuwa wakisema kwamba Zuchu na baba yake mambo si shwari, kwa maana ya kwamba wawili hao hawaelewani. Basi niweze kuwaondoa hofu tu, ni kwamba Zuchu na baba yake mambo shwari, lakini pia vile vile Zuchu amekuwa akimuita hadi baba yake kwamba ni pacha wake. Of course wanafanana, na hivyo amekuwa akisema baba yake ni pacha wake. Sasa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa unaendelea, Zuchu ameamua tena kuweza kumtembelea baba yake nyumbani kwake, na hivyo hili linakuwa ni jambo kubwa na zuri zaidi, ambapo comments mbalimbali za wadau zimeonekana kufurahishwa na kitendo ambacho ameweza kukifanya Zuchu cha kuweza kumtembelea baba yake nyumbani kwake. Watu wengi sana wanakwambia wamekuwa wakisahau majumbani kwao, na hivyo kufanya hali kuwa si shwari sana, au watoto wengine pale ambapo wanapata mafanikio wanakwambia wao wamekuwa wakidili na mzazi mmoja, especially kwa hizi familia ambazo tayari unakuta zilikwisha tengana, na hivyo Zuchu kwa upande wake anakwambia yeye hayupo hivyo, na hivyo wakati kama huu basi hutumia wakati wake kwenda kupata nasaha kutoka kwa baba yake mzazi, na linakuwa ni jambo zuri na ni zuri kweli kweli. Of course watu wengi sana wamefurahishwa nalo, na hata wengi wakizungumza na kusema kwamba Zuchu, sasa si ungeongozana na mpenzi wako ili uweze kumtambulisha kwa baba yako? Jamani, haya mambo yanakwenda kiprotoko zaidi, na hivyo Zuchu asingeweza kuondoka na nguli wa muziki wa Bongo Flava mpaka nyumbani kwa baba yake kwa ajili ya kumtambulisha, ile kwamba Simba mwenyewe bado hajaweka mambo sawa. Kwa hivyo endapo mambo yatakuwa sawa, basi inshallah nguli wa muziki wa Bongo Flava atakwenda huko Zanzibar kwa ajili ya kwenda kumsalimia au kwenda kutambulishwa rasmi, ile kwamba hata mama yake na Zuchu mwenyewe amekuwa akizungumza na kusema kwamba bado hajawekwa official kwamba ni kweli kijana wake, binti yake anatoka kimahusiano na nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini anakwambia yeye hakuna ambacho anaweka pingamizi. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine yeye anawish mambo haya yatokee tu kwa sababu yeye ni mzazi na hivyo hana pingamizi lolote lile. Anakwambia muda kama umefika basi umefika, ukizingatia kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu si kwamba ni mtu na kaka yake, kwamba wale ni ndugu, kwa maana kwamba wamezaliwa baba mmoja au mama mmoja, jambo hilo halipo hivyo. Kwa hivyo anakwambia kwa namna moja ama nyingine yeye ni anaona sawa, endapo tu kama Zuchu ataolewa na Diamond basi litakuwa sawa. Kwa hivyo Zuchu yupo kwa baba yake na anatumia wasaa huu kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo anatakiwa kuweza kuonesha upendo, ameweza kumtembelea baba yake huko huko nyumbani kwake. Hii ni kubwa sana, mashabiki wake wamefurahishwa sana na taarifa hizi, lakini wamempa pongezi nyingi sana, huku wengi wakidai kwamba ni vyema zaidi angeweza kuongozana na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul Simba. Lakini naweza nikasema mimi tu ni wape majibu kwamba muda ukifika basi Simba ataongozana naye na atakwenda kumsalimia baba mkwe wake. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.